Yes, bwana, leo nimeamua nije nipige story hapa na Rahim Kibega. Hii ni baada ya kamati ya Tanzania Music Award, yani TMA, walitangaza nominees ya wasanii, au sio, wanaowania tuzo za muziki nchini Tanzania kwa kuanza na kategori tatu ambazo ni mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka, lakini pia wimbo bora wa taarabu wa mwaka na wimbo bora Afrika Mashariki, Kusini na Magharibi, au sio? Lakini katika kipengele ambacho kimeshangaza baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali, kipengele cha mwanamuziki bora wa mwaka wa kiume, kuna Marioo kupitia wimbo wake wa Shisha, Diamond kupitia Shu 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 Shukuru, au sio? Lakini pia Harmonize kupitia ngoma yake ya Single Again, yupo Alikiba kupitia ngoma yake ya Sumu, na wa mwisho kabisa ni Jay Melody kupitia ngoma yake ama wimbo wake wa Nitasema. Sasa Rayvanny, Vanny Boy, mzee wa Forever, mzee wa Sensema, kitu kizito. Rayvanny Chui, ndugu yangu huyu kutoka Mbeya, hajaonekana kwenye hiyo kategori, au sio? Nikaona nije hapa nizungumze na Rahim Kibega. Kwa hiyo Rahim Kibega atazungumza na atatoa mifano, au sio? Kwa hiyo mtazamaji, ungana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kumsikia Rahim Kibega akizungumza. Kisha dondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTVTanzania, twende tukamsikie Rahim Kibega, au sio?
Kwani Rayvanny ana nyimbo za kuwekwa hapa? Haya, mmeangalia nini? Haya, toka Januari mpaka sasa hivi Rayvanny umsikii wewe? Toka Januari mpaka leo Rayvanny umsikii?
Anasikika.
Anasikika. Kwa nini msimweke kwenye kategori ya tuzo? Mmeangalia nini? Hao wote walitakiwa kuwepo sehemu moja. Si tungepiga kura, tungeangalia nani tumpe nyumba hapa. Baba nani? Mimi nimeshangaa kitendo cha Rayvanny kutokuwepo kwenye hizo tuzo. Wangemweka kwenye hizo tuzo, sisi tunaopiga kura ndo tungempigia kura kwamba bwana wewe umewekwa kwenye categories lakini hukutakiwa kuwepo. Sisi ndio majaji wao, wao watekelezaji tu. Bwana majaji wamezungumza hichi, tangaza, shughuli imeisha.
Kwa hiyo issue kubwa ilikuwa ni maoni.
Ndo la msingi. Sasa huyu wamemtoa yani hajawekwa sababu gani? Sababu tu ndo ninaoitaka. Sio kwamba mimi labda nina umuhimu sana kwao, sina umuhimu wowote, lakini mimi ni mshabiki wa huo muziki mzuri na Rayvanny anafanya muziki mzuri. Tunaukubali sisi, wanaokubali mataifa ya nje. Rayvanny anafanya show nje za uhakika, na mpaka leo hapa ndani anafanya show za uhakika na ngoma zinafanya vizuri mpaka kesho na kesho kutwa. Mnataka awe anaachia ngoma kama matone ya mvua ti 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 ti. Muziki hauko hivyo, ngoma moja tu ndio inayokufanya wewe unakaa sawa. Katika nyimbo unazozifahamu wewe za Diamond kali, Shu ndo ngoma kali. Lakini nini kimemweka kwenye nyumba hapo? Ni ule umaintain wa nafasi yake ndani ya mwaka, kwamba hapotei, yupo. Kwa hiyo ile heshima imemfanya Nasibu awekwe. Sasa kama hiyo nafasi ya kumaintain ile nafasi, hata Rayvanny pia amemaintain nafasi yake. Kwa hiyo alikuwa anastahili kuwepo hapo. Mimi siangalii hiyo nyimbo, ha? Kwa sababu nyimbo Shu ni nyimbo ya kawaida kwa ngoma za Diamond. Sina maana ni nyimbo mbaya, hapana. Diamond ndo ameifanya hiyo nyimbo ikawekwe, sio nyimbo imemfanya Diamond akawekwe. Hiyo sio kategori ya nyimbo bora ya mwaka. Ni mwanamuziki bora, tunajumlisha mwaka mzima. Nafasi yako wewe umedumu vipi, umefanyaje? Hata kama uliachia ndani ya mwaka ngoma mbili mbili, lakini jina lako wewe alipotei, liko kwa mashabiki na mashabiki wanalifurahia na wanaenjoy muziki wako mpaka time hii tunayozungumza.
Turudi hapa kwa upande wa mwanamuziki Marioo, kupitia wimbo wake wa Shisha.
Si vibaya, ni vizuri, ni vizuri sana. Hata Marioo pia ukienda kwenye hiyo sehemu pia amewekwa kwa sababu ya alichokifanya ndani ya mwaka mzima, kwa sababu hao wote hao wanafuatana. Tunamzungumzia Avani, tunamzungumzia Chibu, tunamzungumzia Makonde, tunamzungumzia Alikiba, tunamzungumzia Marioo. Hao wanafuatana fuatana, wapo kwenye nyumba moja, ila wanapishana hatua, kwamba huyu ana mguu mbele, huyu ana mguu nyuma yake, huyu, lakini wote wako kwenye nyumba moja. Kwa hiyo bado tunarudi kule kule kwamba Marioo umalio wake wa kuweza kumudu kwenye nafasi yake ndani ya mwaka mzima Ndio kilichompeleka pale, ila lazima utambulisho wake uwepo kwamba nyimbo fulani Marioo ndo anaenda nayo.
Lakini pia mwanamuziki Harmonize bwana. Harmonize ameingia kwenye hiyo category ya mwanamuziki bora wa mwaka kupitia ngoma yake ya Single Again.
Ya, ukiniambia Harmonize ameingia kupitia ngoma yake ya Single Again, inaweza ikaniingia akilini, kwa sababu nyimbo ya Single Again ni nyimbo ambayo haipingiki kwa muda ambao ilitoka, ilichofanya na mpaka sasa hivi, kwamba ni Single Again ni nyimbo ambayo inambeba Rajabu kwa namna yoyote ile, kwa muda wote na saa yoyote mpaka sasa hivi. Sawa, ukiniambia swala la Rajabu kuingia pale Single Again ndio imempeleka, sawa, hapo mimi niko sawa.
Good kabisa.
Hapo mimi sina shida kama Single Again ndio imempeleka juu ya Harmonize kwa kitu, hapo mimi sipingani nacho.
Kwa hiyo Harmonize asingekuwa na Single Again kwenye hii category asingekuwepo.
Tungeangalia ameachia nini tena, maana wanakupeleka na ngoma. Sasa tunachokiangalia ni ile power yako wewe, ipo kwako mwenyewe au kwenye nyimbo. Sasa turudi nyuma tuangalie power ya Diamond iko kwenye shoe? Hapana, power ya Diamond iko kwenye power yake mwenyewe. Sasa tunakuja tunaangalia Harmonize, je, power yake iko kwenye Single Again? Ndio, Harmonize power yake iko kwenye Single Again. Mpaka nisikie ngoma ambayo itakuja kupiku Single Again ndani na nje. Tuko sawa hapo eh? Unanielewa sijui?
Nakupata.
Yes. Kwa hiyo ukweli tunautaka tunauzungumzia ndo huo. Kwa hiyo kweli Harmonize pale imempeleka Single Again, niko sawa. Hata na mimi pia napigia kura hiyo hiyo Single Again. Siwezi kupigia ngoma nyingine. Yes.
Naipiga kura hiyo.
Yes, ukiniambia nimpigie Diamond kura, nitachagua kuridhia mimi mwenyewe nipige na mimi niweke hiyo hiyo shoe au niandike tu Diamond. Kwa maana jina lake tu peke yake lina nafasi ya kukaa kwenye chati za mwanamuziki bora wa mwaka. Yes.
Kwa upande wa mwanamuziki Alikiba, mzee wa yo, huyu bwana ameonekana kwenye hiyo kategori ya mwanamuziki bora wa mwaka wa kiume, mwanamuziki bora wa mwaka wa kiume Alikiba kupitia ngoma yake ya Sumu. Hii Sumu nadhani ilitoka mwaka jana hii. Sumu,
Kuna vitu vingine vinaenda pia, turudi nyuma tena, lakini linafanana na mazungumzo yangu kwamba heshima ya mtu vinaenda kuendana na mazingira ya heshima ya mtu. Alikiba heshima yake na ualikiba wake ndio umemweka hapo.
heshima yake na ualikiba wake.
Yes, ndio umemweka hapo. Kwa maana wewe sasa hivi mchukue Alikiba, msimamishe na wasanii wote hao ambao wamewekwa kwenye hizo tuzo, Alikiba utamuona. Wote ambao unaona wewe umewaweka wote, mweke na Alikiba, Alikiba utamuona, afichiki. Kwa hiyo ile kitu kutofichika, Alikiba ameonekana hadi kwenye tuzo kwamba afichiki. Ana muda wa kufichika, ana mziki wa aina yote, mziki wake upo kiujana, kiutoto na kiuzee. Kwa hiyo mpaka anazeeka Alikiba, mziki wake ndio ule ule na atakuwa vile vile. Kwa hiyo afichiki Alikiba. Yes, mziki wake wewe vuta picha tu, hata wewe ushazeeka, una mvi nyingi na ndevu nyingi, uko sehemu klabu kama hapo umetulia, Alikiba amefunga vyombo vyake pale, na wewe unadhani na yeye ana mvi, mtaenjoy. Sasa kuna mziki mwingine unavuta picha hivi, mimi nishakuwa na mvi, Mungu amenijalia ndevu zangu nyeupe, naenda kupiga show sehemu, kweli wazee wenzangu watakuwaje? Itabidi na wao waje wana maeleni na wao wamesuka manywele ili tufanye huo mziki ambao nilikuwa naufanya ujanani. Kidogo unaona kabisa kwamba Alikiba afichiki. Kwa hiyo Alikiba wake ndio umemweka hapo. Alikiba yuko sawa, wako sawa. Alikiba anastahili, na asingewepo pia hata mimi ningeshangaa kama ambavyo nimeshangaa kutowepo kwa Vanny Boy Chui. Yes.
Wa mwisho kabisa Jay Melody.
Kikubwa kinachofanya Jay Melody pia awekwe kwa mtazamo wangu haraka ni namna ya uimbaji. Unajua mziki mwingi sasa hivi bongo umechange. Watu wengi wanaegemea kwenye piano style, inazungumzia mapiano. Unajua eh? Alafu Jay kama anawakataa, analinda heshima ya mziki wetu wa Afrika. No, mziki wetu wa ambao tunaenda nao kibongo bongo ambao una uzuku ndani yake. Anauheshimisha ule mziki. Sasa kuufanya huo mziki wa design hiyo ambao watu wameshapotea potea ili uje ukae kwenye ramani kama Jay Melody ni kazi ngumu kidogo. Sasa tunazungumzia kwa kina Baraka Da Prince, akina Pasha, ushanielewa eh? Kwa hiyo kukaa kwenye hiyo ramani kwa sasa ni kazi ngumu kidogo kwa sababu watoto wako kwenye mapiano. Kwa hiyo Jay jinsi ya kuheshimisha muziki anavyouheshimisha na kuulinda, nadhani ni heshima tosha ya Jay kuwepo kwenye kategori ya mwanamuziki bora wa mwaka. Kwa Sababu asingekuwepo Jay Melody, huu muziki wetu usingekuwepo kabisa.
Maoni yamekuwa mengi kwamba mwanamuziki Jay Melody anapendwa na mademu, yaani watoto wa kike ndio wadau mashabiki wa muziki wake.
Wanawake asilimia kubwa sio watu wa kutumia nguvu, hata wanapocheza mziki hawatumii nguvu. Kwa hiyo mziki wa Jay Melody sio mziki wa kutumia nguvu, ni mziki wa kurelax, una enjoy. Kwa hiyo mwanamke hata mwenyewe ukikaa naye anavyocheza tu una enjoy naye. Kwa hiyo mwanamke lazima avutiwe, na mziki wa Jay Melody lazima mwanamke umvutie, kwa sababu unavochezesha tu mwenyewe unaona utumii nguvu, hujashuki. Ndio mziki wao. Yes, kwa hiyo Jay Melody anapita kwenye mioyo ya watoto wa kike asilimia 80.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.